Namshuhudia mama yangu mzazi huyu.
Mama mzazi.
Ndio.
Aha.
AMETESEKA na kichwa kwa miaka 34.
Miaka 34.
Ndio.
Aha.
Hajawahi kupata usingizi miaka 34.
Halali.
Halali.
Miaka 34.
34.
Aha.
Juzi katoka Moshi tarehe 30 mwezi wa 7. Maana nilimpigia simu nikamwambia mama unavyoteseka njoo huku, keki ni tarehe 1 mwezi wa 8.
Ndio.
Kwa hiyo mama akatoka Moshi siku ya Ijumaa tarehe 30. Akafika hapa.
Aha.
Akaja Jumapili ile kula keki. Tangu siku amekula keki ile Jumapili. Mama anakoroma.
Tangu siku amekula keki.
Ndio.
Mama analala usingizi.
Yaani anapata usingizi anakoroma.
Mpaka anakoroma.
Yaani anakoroma mpaka namwambia mama unalala, mpaka mchana anasinzia mama, wakati alikuwa halali kabisa.
Alikuwa halali wala akoroma.
Miaka 34 tangu 87 mpaka leo. Mpaka juzi.
Ni umri wa mtu kabisa. Sema amen. Halali usingizi. Usiku kucha anakuwa macho.
Yaani macho hata mtu akipita nje paka akipita nasikia. Kwanza nilianza kumwambia mama mpaka nikamnunulia dishi la Azam apate kukuona wewe huko.
Awe anaangalia.
Akuangalie. Akawa anaangalia. Sasa
mpaka ukamnunulia dishi la Azam.
Ndio, akawa Yaani awe anaangalia tu Arise and Shine.
ili awe anaangalia. Ndio.
Basi akawa anaangalia, mama akaanza kutapika akiwa Moshi.
Akiwa Moshi.
Anatapika povu tu, beseni linajaa povu.
Akiangalia.
Akiangalia tu maombi yale ya Jumapili, akawa anaangalia Jumapili.
Ndio.
Akawa anaangalia TV anatapika. Mdogo wangu ananipigia simu ananiambia mama anatapika sana. Nikamwambia mama anafunguliwa. Mama alipata imani hata kuliko mimi.
Ndio.
Akawa anang'ang'ania ananiambia mimi naenda Dar es Salaam nikamwona huyo Mwamposa. Nikashike nguo yake tu, kwa sababu mwanamke aliyotoka na damu miaka 12 alishika pindo la Yesu.
Akasema naye aje ashike nguo yangu tu.
Ashike nguo yako tu atapona.
Haleluya. Nini kimetokea sasa?
Yaani Jumapili alipokuja kula keki alirudi nyumbani usiku, mama amelala amekoroma.
Anakoroma siku ile ile.
Anakoroma siku hiyo hiyo. Jumatatu nikamleta tena hapa. Akaja akaonana na wewe. Yaani ndo kabisa sasa hivi anasema kichwa hakimuumi. Kwa sababu kilikuwa kinavuma kabisa, masikio anasikia anavuma, hapati usingizi kabisa. Mama alikuwa hapati usingizi.
Pigieni Yesu makofi. Njoo hapa mama. Njoo na mamako hapa. Njoo na wewe mwenyewe. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Usiwaache watu wateseke. Mama umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nani amekuponya?
Yesu.
Amen. Ulikuwa ulali. Ulikuwa ulali usingizi.
Sikuwa lali kabisa.
Sasa hivi?
Sasa hivi nimelala siku ile ya Jumapili.
Siku ile ya Jumapili. Pigeni Yesu makofi. Ukasema niende Dar es Salaam nikamguse.
Kabisa.
Ukaja. Sasa kabla hata sijamgusa Mungu amefanya nini?
Before I touched her, God saw her faith.
Mungu aliona imani yake. Hallelujah. Mama, unaenda lini Kilimanjaro tena? Unarudi lini Kilimanjaro?
Narudi.
Anarudi lini?
Narudi Jumanne.
Jumanne. Haya. Baba, asante kumponya mwanamke huyu. Utukufu ni wako. Na achilia neema na upako na baraka. Nenda kastawi mama kwa jina la Yesu Kristo. Na binti ukabarikiwe katika familia yenu. Neema iwe juu yako. Amen. Hai kama hii. Haya. Barikiwe. Amen.